Tukizungumza kuhusu Young Africans na fomu yao ni kukosa baadhi ya wachezaji wao nyota, na hasa hizi mechi za mwisho wameweza kutumia wachezaji ambao hawapewi nafasi. Una Dube, una Depu kwenye kikosi, bado mnauliza timu icheze vizuri. Unamkosa Ibra Bacca, unamkosa Jobu, bado mnataka timu icheze vizuri. Yaani familia haina baba na mama, mnataka watoto waishi kwa furaha. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tukubali, Yanga kwenye hizi mechi za mwisho ni familia iliyokosa baba na mama, afu mnataka nyumba iwe na furaha. Ni ngumu kwa watu, lazima wafahamu haya mambo yanavyotokea.
Kwa miongoni mwa taarifa ambayo tunaisubiria ni kuona kamati pengine na hii kamati inatakiwa itende vyema mechi tano. Ndio maana nikazungumzia kwa Young Africans inaenda kuwa pigo kwenye hizi mechi za ubingwa hivi sasa. Kocha anakosekana
Ni pigo, ni pigo unapokosa mchezaji ambaye ni rasmi yuko kwenye kikosi cha kwanza kwa maana ya regular starter, inakuwa pigo kwa sababu unakosa mchezaji yule ambaye ni regular starter kwenye timu.
Na mechi za ubingwa inaenda kuwa na presha kubwa hivi sasa.
So pigo.
Kwa hiyo
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
sawa, tuachane na hilo, tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu Kibisawala ameongezwa kandarasi. Huyu huyu Mpanzu ambaye wengi walizungumza performance yake imeshuka, ukiangalia kwenye vinara wa assist, yeye ni mmoja wapo akiwa na assist 5 akiwa anaongoza.
Usajili wa Mpanzu Simba ni kurutubisha nishati. Kurutubisha nishati. Unapomwongeza mchezaji wa kaliba ya Mpanzu mwenye uwezo, nguvu, kasi, anapiga, ana ufundi, ana pumzi, awe sehemu ya kikosi cha Simba katika kipindi ambacho Simba pia imepata wachezaji wa kaliba hiyo hiyo wanaweza kutengeneza timu katika mazingira yote, wakatumika kama kufuli na nyundo na ufunguo wake. Ukishindwa kufungua unapiga nyundo. Maana yake Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza kutumika kama nyundo kwa Simba. Tayari ni kurutubisha nishati. Kwa usajili wa Mpanzu ni usajili wa ukubwa sana kwa kikosi cha Simba ambao utasaidia Simba kukua zaidi na kuonyesha ubora wa ziada kwenye timu yake.
Licha ya kushuka kiwango kama wanavyosema, tukiwa tunamalizia, anaongoza akiwa na assist 5. Hii inatoa tafsiri gani? Kwamba akiwa kwenye performance yake ni mchezaji hatari zaidi.
Mpanzu ni mchezaji aliyejipambanua kwenye ligi yetu akiwa Simba msimu uliopita, na zaidi naona msimu huu anaweza akatoa faida sana kwa sababu atapata muda mwingi wa kupumzika na akiwa anacheza kwa ufanisi. Kwa mfano, rejea mechi ya Singida Black Stars, unaona faida yake. Kwa Mpanzu unamtumia kama bisibisi kwenye mfuko wa kibaka. Yaani Mpanzu Simba ni bisibisi kwenye mfuko wa kibaka.
Kocha?
Ukimvamia tukaitoa, kakuchoma. Kwa Mpanzu Simba ni bisibisi kwenye mfuko wa kibaka. Lazima Simba waogope kusalia na mchezaji kama Mpanzu. Ni shughuli kwa sababu yule anacheza physical football, excellent dribbling skills, energetic, excellent passing skills, shooting ability anayo. Na ukienda mbali kabisa ana individual brilliance. Hiyo ni bisibisi kwenye mfuko wa kibaka Mpanzu. Na naweza kusema kwamba kusalia kwa Mpanzu Simba ndio ile tunarudi kwamba kurutubisha nishati. Akitokea nje ana hatari, akianza kwenye kikosi ni hatari.
Na hivi sasa mara kadhaa anakuwa anatokea nje.
Ni hatari zaidi akitokea nje kwa sababu ile ni bisibisi kwenye mfuko wa kibaka. Kwa Simba wanakuja na Mpanzu kama bisibisi kwenye mfuko wa kibaka. Lazima watu waogope.
Kwa wanaenda kuwa na watu wawili bora, Anset lakini pia ama Libasse na una
Una Anset, una Libasse, kwa hiyo unachagua tu. Ile kama toolbox Simba sasa hivi wanachagua tu vipi? Nitoe nini hapa, nitoe price ama nitoe ring spanner, nitoe bisibisi, nitoe star. Yani maana yake anaweza kufanya options zote kwenye timu yao. Ni bisibisi kwenye mfuko wa kibaka.
Bwana kocha, sisi tukushukuru sana.
Sasa.